Harmonize amekuwa akiandamwa sana kwenye mitandao ya kijamii, ameandamwa kinomanoma na this is all about lile song video ya One Night Stand, kwa sababu ameweza kuipakia katika YouTube channel yake. Watu wakawa wanadisi, wanadai hivi inakuwaje Harmonize anapakia kazi kwenye YouTube channel yake na wakati mchongo mzima na kazi nzima inajulikana kabisa ya kwamba ni ya Ibra. Hivyo basi watu wakawa wanadisi kinomanoma, lakini hii yote bado haikutolewa majibu sahihi ambayo yalikuwa yanahitajika kwa watu ambao ni wapenzi wazuri sana wa mziki mzuri na mziki mtamu kama huu hapo ambao sasa hivi bana unazidi kushikilia trending kwenye YouTube channel, na pia vile vile watu wengi sana wanazidi kutoa shout zao na kukubali kabisa kwamba ni moja kati ya video ambayo imeenda shule, video ambayo inasumbua. Yani ukipita mitaani wapi na wadau mzuri wa mziki, wadau wazuri wa production wanaelewa kabisa kwamba hii ni moja kati ya bonge ya video. Hivyo basi yote yamewekwa bayana, yani Harmonize ametuorodheshea ni kwa nini ameweza kuposti hiyo video kwenye akaunti yake ya YouTube, yani kwenye YouTube channel yake na sio kwenye YouTube channel ya Ibra. Of course watu wengi sana wakaanza kudisi wakasema hawa wasanii bana wakishapata wasanii wadogo wadogo basi wanawabeba alafu wanazimiliki zile kazi, lakini uhalisia na ukweli kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea na ni kwa nini Harmonize ameamua kuposti hiyo kazi kwenye YouTube channel yake na sio YouTube channel ya Ibra, ametusogezea kwanza kabisa, akaorodhesha kabisa kwamba hii video inaonekana kabisa kwamba ni moja kati ya video ambayo imetumia pesa ndefu, pesa ndefu sana. Of course mimi nataka nikusogezee kwanza moja kati ya caption ambayo Harmonize ameandika mpaka tukapata kuamini kabisa ya kwamba hii shooting ya video hii ya One Stand Night bana ni moja, One Night Stand ni moja kati ya video ambayo imetumia gharama kubwa sana, and that's why watu wengi sana wakawa wanazungumza, wanadis, wanasema ya kwamba unajua bana Harmonize hajafanya kitu fresh kuchukua ile ngoma afu akaipost kwenye YouTube channel yake. Kumbe watu wengi hawafahamu vingi zaidi. Of course kama unahitaji kufahamu mengi zaidi lazima ufuatilie, udadavuliwe ili uweze kuelewa kabisa ni kwa nini hichi kitu kimekaa namna hii hapa. Sasa Harmonize ameweza kutuorodheshea na kutuonyesha utofauti ni kwa nini ile video imeweza kupakiwa kwenye account channel yake ya YouTube na sio kwenye channel ya Ibra. Hivyo basi akafunguka kwenye moja kati ya caption akatupostia clip moja akasema kabisa kwamba basi kwenye hii shoots waungwana ndio video iliishia hapa, nikasusa kabisa. Uzuri ndio ilikuwa ya mwisho, afu akaweka vimoji vya blast akasema si nikaleta mbwembwe nyingi, nikamwambia ati jembe ni jembe, anipatie dola zake, akaniambia ukiangusha unanilipa, akaweka vimoji vya kucheka, akanipa dola 10,000. Basi huku na huku shuti ya juu, si nikajikuta nipo Marekani mwenyewe haha, nikatupa dola 1800 nikarusha zikaingia kwenye maji kilanga komo, nikasusa na video yenyewe jembe ni jembe, kavimba anataka hela zake, akaweka vimoji vya kucheka tena, alafu akasema ile imependezesha akauliza hivyo. Of course ni kweli, ni moja kati ya shuti ambayo ni ya kibabe, ni moja kati ya shuti ambayo kiukweli tumeona tu kwenye wimbo fulani hivi ambao walikuwa wameufanya kina Justin Bieber na pia Chris Brown. Kuna moja kati ya wimbo pia ambao alishawahi kufanya production ya namna hii ya kutupia pesa kwenye maji, of course madola nini, alafu wao wanaelea juu ya maji katikati ya hicho kibahari, unaona eh? Hivyo basi wakaonyesha kabisa kwamba of course ni moja kati ya shuti ambayo imeenda shule, ni moja kati ya shuti ambayo ni nzuri kinoma noma, wametumia ubunifu mwingi, lakini hii pia ni moja kati ya kitu ambacho kinatudhihirishia kabisa kwamba kusemekana kwamba gharama ndicho kitu ambacho kimefanya Harmonize aweze kupakia hiyo video kwenye channel yake ya YouTube na sio channel ya Ibra. Pia vile vile akazungumza zaidi na vitu vingi ambavyo vinazaniwa kuwa vitakuwa ni vya ukweli, ni kwamba Harmonize ameamua kuposti hiyo kazi katika YouTube channel yake ili kuendelea kumpaisha vizuri Ibra, cause Harmonize anafanya ushindani ili tu ahakikishe kabisa kwamba Zuchu ambaye ameweza kusainiwa katika lebo ya WCB basi wanazidi kumkimbiza na kutokumwachilia nafasi yoyote ile ya kuendelea ku make fan base, yani kuendelea kuweka stream kubwa. Anahakikisha kabisa kwamba Ibra naye anakuja vizuri na anakuwa wa moto. Of course watu wengi sana wamedis, mpaka kuna watu wakawa wanadis wanasema hivi, unajua Harmonize alivyotoa ile Afro East angetulia, angetafuta tu kitu cha kusukuma ile Afro East endelee kuhiti hata kwa mwaka mzima, asilete tena mbwembwe zingine, asitambulishe msanii mpya. But let me tell kwamba kuna vitu vingi ambavyo vinamfanya Harmonize aweze kufanya vitu kama hivi, aweze kumweka Ibra mkao, kwa sababu naye pia anataka mtu ambaye ataleta ushindani pale kwa Zuchu, na Ibra ni moja kati ya mtu ambaye anaonekana kiukweli analeta ushindani mkubwa sana kwa kumpa headache tayari Zuchu, kwa sababu naye pia sasa hivi anazidi kutrend, anazidi kushikilia chati, watu wanazidi kumfuatilia, na moja kati ya kitu kikubwa ambacho Harmonize anazidi kukifanya sasa hivi ni kumsukuma Ibra kadri ya uwezo wake kwa kile ambacho anakifanya. Kama hivyo ameweza kupakia kazi yake kwenye channel yake ili aendelee pia ku make fan base na watu waendelee kumfuatilia na wamjue Ibra ni nani. Of course kuna watu wengi sana hawajamtambua Ibra vizuri kazi zake. Hivyo Harmonize anachokifanya ni kuhakikisha kabisa ya kwamba Ibra anazidi kupaa zaidi na zaidi na anazidi kufanya kitu cha kitofauti na anazidi kumbeba kadri ya uwezo wake ili kumuonyesha kabisa ya kwamba still bado anataka afanye vitu vizuri. Kuna vitu vingi sana huwa tumeviona vinatokea the beginning before hata Ibra kuingia kwenye Konde Music Worldwide. Harmonize alikuwa akifanya ngoma, anafanya ngoma ina ubunifu, ngoma ina hit, ngoma inashikilia chati na zinaonekana ni ngoma za pesa ndefu. Hivyo basi watu wanaona kabisa kwamba gharama ndio imemfanya Harmonize aweze kuposti hii ngoma kwenye YouTube channel yake ili endelee kusukumwa zaidi na waendelee kutengeneza fan base wa kutosha na pia Ibra aweze kujulikana, kwa sababu of course Ibra bado ni msanii mdogo, ni msanii ambaye anazidi kutengeneza fan base, bado fan base yake sio kubwa kama ya Harmonize. Hivyo basi wangepost kwenye akaunti yake ingekuwa sio mzuka sana, kwa sababu bado anatakiwa ashindanishe na hakikisho kabisa ya kwamba anafanya vizuri zaidi ya Zuchu ambaye ni anaye pia ni moja kati ya msanii ambaye anazidi kubebwa na kupata pushback kubwa sana kutoka kwenye lebo nzima ya WCB na wanafamilia wote wa Wasafi. Of course hichi kitu ambacho sasa hivi kinaendelea ni moja kati ya story kubwa sana hapa mjini, story ambayo iko town ikionyesha kabisa kwamba Harmonize amespend a lot of money kwenye hii video. Imagine tena kwambia alichukua dola 1800 akazitupa kwenye maji. Kwa hiyo hiyo tayari ni hasara na anadaiwa na jembe ni jembe na vitu vingine vingi. Imagine hizo ni pesa tu alizitupa. Je, hayo malocation, hiyo time ambayo amespend na vitu vingine, yani budget nzima ya video inaonekana kabisa kwamba ilikuwa ni moja kati ya video ambayo imetengenezwa kwa kutumia pesa ndefu, mchongo mzima wa hela umemiminika hapo. Kwa hiyo wanahitaji kutengeneza fan base kubwa sana na kuendelea kupush back hiyo nyimbo ili wahakikishe kabisa kwamba video inatazamwa na kurudisha ile pesa ambayo walipoteza na wakaitumia wakati wanafanya shoot ya video hii. Mimi nikueleze tu kwamba watu wengi sana wanadis, wanadai kwamba maybe anataka mnyonye Ibra na watu wengine ambao wanazungumza vitu ambavyo hawana uhalisia, lakini haya yote ambayo Harmonize anafanya ni kuhakikisha kabisa ya kwamba hamwachii upenyo wowote Zuchu ili aweze kutoboa na Ibra abaki nyuma. Anachokifanya yeye, anahakikisha kabisa ya kwamba kila anachokifanya kwa Ibra kitakuwa ni kitu ambacho kinamfanya Zuchu ashindwe kabisa kupumua. Yani wanambana kwa namna yoyote ili wahakikishe kabisa ya kwamba wanatengeneza fan base nzuri ambayo itazidi kumfuatilia Ibra na atakuwa ni moja kati ya mshindani mkubwa sana ambaye atazidi kumsumbua Zuchu akili na lebo nzima ya WCB. Ndicho kitu ambacho Harmonize anakitengeneza and that's why ameamua kabisa kuposti hiyo video ambayo imetoka kwenye YouTube channel yake ili watu wazidi kumfuatilia, wamfuatilie pia Ibra, wamjue Ibra ni nani, Ibra anafanya kitu gani na vitu vingine vingi ambavyo tulikuwa tujavifahamu kwa Ibra. Of course sasa hivi watu wengi sana wamefahamu, na ukiangalia pia hata katika comments za video ile, comment nyingi sana zimeanguka kwa Ibra, watu wakasema kiukweli chemistry ya Ibra na Harmonize imekaa fresh eh. Watu wamekubali kabisa kitu kilichofanyika pale na wamekubali ubunifu uliotengenezwa kwenye video ile. Of course hii ni moja kati ya clip ambayo kiukweli inasambaa kinoma noma na ni moja kati ya story ambayo inafuatiliwa na watu wengi sana, watu wengi wakidai ya kwamba kile ambacho alikuwa anahukumiwa nacho basi Harmonize kwamba amembana dogo, amembania kwa kuweza kuposti hii kazi kwenye YouTube channel yake, basi kimeshaekwa bayana, na mimi nimekuorodheshea kabisa kwamba gharama ni moja kati ya kitu ambacho kimepewa kipaumbele sana kuleta maana halisi ya ni kwa nini Harmonize ameweza kuposti hii video yake kwenye YouTube channel yake, na pia vile vile ni ili kumtengenezea Ibra fan base ya kutosha, na pia vile vile kuendelea kumweka Ibra aendelee kukaa kwenye stream, kwa sababu moja kati ya msanii ambaye anazidi kumsumbua Ibra ni Zuchu, na tunafahamu kabisa wote ni wasanii ambao wamesainiwa kwenye hizi lebo wakiwa wachanga kabisa, na still bado wanategemewa wafanye vitu vingi vya kitofauti, na pushback zao ni zinazohitajika ni za hali ya juu. Hivyo Harmonize ameona kabisa kwamba ni heri afanye hivi ili Ibra aweze kupata pushback ya kutosha, na akaamua kutengeneza hiyo video na akaamua kuitupia kwenye YouTube channel yake. Of course bado still watu wanaifuatilia, bado inazidi kushikilia trending namba moja, bado watu pia wanazidi kutoa mashavu yao na kukubali chemistry ambayo imetumika kwamba Harmonize pamoja na Ibra wakikaa wakitengeneza kitu kingine kitakuwa cha moto zaidi ya hichi ambacho wamekitengeneza. Mtazamo wako ni wa muhimu, wewe pia unaweza kutujibia. Je, sababu hizi ambazo zimeweza kutolewa kwamba moja kati ya kitu kikubwa ambacho kimefanya Harmonize aweze kuposti hii video kwenye YouTube channel yake ni gharama ambazo zimetumika na pia kuendelea kumfanya Ibra aendelee kumake stream na pia vile vile kuongeza fan base kwa Ibra. Je, hayo yote ni ya ukweli, yana uhalisia? Hichi kitu kinaleta maana? Kwani wasingeposti kwenye YouTube channel ya Ibra? Kwani asingetengeneza fan base? Kwani faida Rudi kwenye zile gharama ambazo zilitumika kutengeneza video na jinsi ya kuendelea kumfanya aendelee kukimbiza kinomanoma na kuendelea kumake stream kuliko Zuchu, kwani asingefanikiwa kwa sababu watu still wangemfuatilia na ile channel ingeendelea kukua ya Ibra. Bado hatujapata majibu sahihi, lakini mtazamo wako ni wa muhimu. Pia unaweza ukatoa shout sana ukaendelea pia kuitazama ngoma kali sana, video ya kibabe ambayo inazidi kushikilia chati sasa hivi kwenye mitandao mingi sana ya kijamii na trending namba 1 katika YouTube. Mimi nikueleze kabisa kwamba sina la ziada, entertainer wako wania na kesho nao pia ni siku. Subscribe channel yetu ya YouTube, turn on notification, alafu touch na sisi cause east to west we all the best. Bye bye.